Taarifa na ripoti za hivi sasa, mtazamaji wetu, tena zinazidi kuibuka kuhusiana na uchaguzi uliopita wa mwaka jana, huku Mwaura na Kaimenyi wakisema na kutoa hisia zao tofauti kuhusiana ni yupi aliyeshinda katika kiti cha urais kati ya Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu, ni kufahamisha ni kuarifu yanayojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba uzidi kusubscribe. Maafisa wakuu wa zamani wa serikali waliofanya kazi chini ya marais wa zamani marehemu Mwai Kibaki na mrithi wake Uhuru Muigai Kenyatta wameweza kutupa uzito wao nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Wakizungumza na vyombo vya habari hapo jana, mkuu wa zamani wa utumishi wa umma na katibu wa baraza la mawaziri Francis Muthaura na aliyekuwa waziri wa elimu Francis Kaimenyi walimtetea rais wakisema yuko afisini baada ya kushinda uchaguzi wa urais wa mwaka jana. Alikashifu upinzani kwa kukataa kutambua Rais William Samoei Ruto, akisema kuwa Ruto alichaguliwa kikatiba na kwa hivyo yuko nyuma ama yuko ofisini kisheria. Kuhusu suala la kuruhusu baadhi ya maafisa wa serikali kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri, Kaimenyi alimtetea rais akisema si mara ya kwanza, kwa sababu hata aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alimruhusu katibu mkuu wa muungano wa Jubilee Raphael Tuju kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri. Hivyo mtazamaji wetu, haya yanajiri wakati ambapo uamuzi wa rais kuhusu ama kuruhusu mwana uchumi David Ndii, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala, mshauri wa usalama wa kitaifa Monica Juma na mshauri wa haki za wanawake Harriet Chiggai kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri umeibua mijadala mingi na hisia tofauti tofauti katika taifa hili la Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.